Ya wake wa viongozi. Yaani una mme wako analipwa na wewe mke wake unalipwa mshahara. Haya mambo yana maudhi, na ninyi Watanzania wenzangu, ninyi Wanachadema, tunapaswa kujenga hasira ili tuweze kuona sababu ya kupambana, kutaka kubadilisha kuleta mageuzi makubwa katika nchi yetu. Ni hivi, CCM wameshakata shauri kwamba wao wameridhika na wanajitafutia ulaji kila kukicha. Kuwaondoa kwenye nafasi zao za ulaji ni wajibu mgumu. Lazima tuyakubali mageuzi kwa maumivu, na ni lazima tufanye hivyo. Nizungumze kidogo kuhusu kinachoitwa bima ya afya. Ni hivi, katika nchi yetu serikali ama hospitali na vituo vya afya vya umma ni wastani wa asilimia 60, lakini vituo vya afya na hospitali za binafsi yakiwemo mashirika ya dini na watu binafsi wanatoa huduma kwa asilimia 40. Serikali katika mazingira ya ajabu, bima ambayo ndio inawasaidia wananchi wengi walio masikini angalau kuweza kupata baadhi ya gharama za matibabu, viwango vya kitita cha bima ambavyo vilitengenezwa mwaka 2016, juzi serikali imevibadilisha. Sasa wale ambao wanatoa huduma, makampuni na mashirika binafsi zikiwemo taasisi za dini, zinawaambia watu wa serikali, ninyi mmepunguza kitita cha bima ya afya. Yaani kwa mfano, ilikuwa mwanamke ukienda kujifungua bima yako inakulipia shilingi 300,000. Bado kwenye maeneo mengine fedha hiyo haitoshi. Serikali inasema hapana, tubadilishe kitita. Kinasema sasa bima yako itakulipia shilingi 150,000. Kwenye hospitali binafsi wanasema haiwezekani. Hivyo viwango vya 300,000 viliwekwa mwaka 2016, miaka 8 iliyopita. Hebu fikirieni, miaka 8 iliyopita gharama za maisha zimepanda, zimeshuka. Akili gani jamani, matope hii? Hao wenzetu wanasema sasa hospitali za binafsi zikupe wewe Mtanzania huduma ya shilingi 150,000 kujifungua mama kwa operation. Watatulia watoto wetu. Na serikali wao hawana shida. Hao wanaopanga mambo haya wanatibiwa India, South Africa, Uingereza, Marekani, Ujerumani. Uongo kweli? Wameleta mgogoro mkubwa. Mfuko wa bima wa afya unachezewa, unafujwa na serikali. Kuna ubadhirifu mkubwa kuhusu mfuko wa bima ya afya. Eti wafanyakazi walikopeshana shilingi bilioni 41. Mfuko leo umekwisha, hauna kazi, hauna fedha, wanang'ang'ania kushusha viwango. Tunaiambia serikali, afya ni huduma kwa jamii. Wanakusanya kodi zetu, wahakikishe tunapata matibabu. Na tunawaambia afya zetu na matibabu yetu sio biashara. Serikali lazima ichukue responsibility ya kwanza ya kuhakikisha afya za wananchi wote zinakuwa sawa sawa, zinakuwa timamu, kwa sababu kipato cha wananchi ni kidogo. Huu mfuko Niwaagize mama zangu, rudini kwenye majimbo yenu, kakipangeni chama kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa. Hakuna kitongoji ambacho kitapita bila kupingwa na Chadema katika uchaguzi ujao. Hakuna.
Mama ufugaji tawala.
Na kama wewe ni kiongozi, tulieni. Kama wewe ni kiongozi kwenye ngazi yako ya uongozi ukafanya uzembe, ukaacha mkashindwa kuweka mgombea kutetea wananchi, hufai kuwa kiongozi, tutakung'oa.
Sitasimama maovu yakitawala.
Tunaelewana ndugu zangu? Kwenye masuala ya msingi ya kazi tusifanye masiara. Tutachekeana kwenye makongamano kama haya, ikirudi wakati wa kazi ni kazi. Naagiza, na sio kwa BAWACHA peke yake. Katibu mkuu tafadhali,